Nahitaji shilingi 1,500,000.
Kwa mimi nitakupa mara mbili yake.
Huyu ni mke wa mtu.
Wa mtu?
Ndio.
Ala, tumeshafika ndipo kabisa kwangu. Jamani simu. Jamani simu yangu, jamani simu, jamani simu yangu. Wewe kaka lete.
Sema sitaki hela yenu wala siwataki hapa. Mchukue vyombo vyenu wote. Ngoja niingie, ngoja niingie.
Sasa wewe mzee ndani.
Nasema ngoja niingie, naona nyinyi wasumbufu.
Ajafa huyu binti.
Nisielewe. Ya kwanza nimechanganyikiwa akili.
Unachanganyikiwa nini?
Huyu malaya yule
wewe nini? Nani malaya?
Oh yes. You are free. You are free. You are set free. You are set free. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Kwani wewe ni nani?
Naomba niongee na mwenye simu. Hujui uchungu wa mke wewe. Unaongea hivyo unajijibu kama nani?
Sawa, anazingua lakini mvumilie. Ndo mkeo sasa, utafanyaje sasa? Kwani alipanga kwamba ataibiwa?
Rafiki anakusaidia nini sasa? Nieleze anakusaidia nini rafiki yako?
Hiyo simu isichukue kwa sababu hii simu iko kwenye mikono ya polisi.
Wewe mama, mbona uko kimya? Ule ulikuwa unajifanya mwongeaji sana wewe. Ongea mbele ya mume wako sasa. Mume wako si huyu.
Mimi cha kuwasaidia, mlete mbegu ya mume wake hapa.
Unaona? Unaniambia kwamba huwezi kuwa na tamaa.
Sikiliza, njoo nikwambie. Hakuna mwanamke atakayetokea mzuri zaidi ya mke wangu. Hilo ninaamini.
Jordan.
Huwezi amini amepona.
Unasemaje?
So in your house, in your home, there should be peace. Live at peace with your wife. Forgive and forget. Your marriage should be an inspiration to the singles. If you forgive your wife, you're going to inspire a lot of people. Marriage shouldn't just based on making mistakes each and every time.